Nini mkizungumza zaidi pia kuhusiana na ishu ya rushwa kwenye vyombo vyetu vya habari?
Rushwa ya ngono.
Rushwa ya ngono na lakini hata idadi ya wanawake pia kwenye vyombo vya habari kama umefuatilia imepungua sana. Mimi na watu nimesoma nao chuo wengi sana, lakini kwa hesabu wanawake nafikiri za 20 hawafiki. Mmewahi labda kufanya utafiti kujua sababu ni nini?
Rushwa ya ngono ni mojawapo ya sababu ambazo zimewakimbiza wanawake waandishi wa habari katika vyombo vya habari. Masaa mengi ya kufanya kazi, mtakubaliana na mimi kwamba unaweza ukaingia chombo cha habari wakati huo mimi naandika, ilikuwa unajua muda wa kuingia, wakati wa kutoka hujui.
Bosi ndo anaamua.
Na saa ingine hata sio bosi, kazi yako ndio itaamua mpaka
Kazi.
Itaamua, imeisha.
umepeleka habari yako, umemaliza, ama umetoka assignment umerudisha habari ya wenyewe, ndio utaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo hili na lenyewe ni changamoto kwa waandishi wa habari wanawake. Lakini kubwa sana zaidi ambalo limekuwa ni changamoto katika hayo yote, yani linalopelekea waandishi wa habari kukutana na rushwa ya ngono, kukutana, kuogopa na ama kuyakataa mazingira ya vyombo vya habari ni kutokuwepo kwa maslahi. Yani kutokuwepo kwa maslahi imekuwa ni changamoto kubwa ya kwamba anafanya kazi alafu hakuna mshahara labda miezi 5 6. Aha, mtakubaliana na mimi kwamba hiyo ndio hali ya vyombo vya habari. Na hivi karibuni hata Mheshimiwa Waziri aliliona hilo tangu mwaka jana na ameanzisha tume ya kuangalia maslahi kwa vyombo, kwa wanahabari, ambalo ni jambo la msingi la kuweza kuimarisha kuwa na vyombo vya habari na waandishi wa habari watakaotumia taaluma yao vizuri.
Bantu, the Bantu.